Mpaka ule mauti ukampata, umeona bwana, kile alimpata mato ya kuumwa jamaa yule alipigwa tu visu South Africa.
South Africa.
Alipigwa visu kwa kesi ambayo sio ya kwake, yani kulikuwa na watu kama alifanya tukio nadhani, afu yule walimpa mazaga, walimpa viatu. Bwana hapa viatu kavipi ishi navyo, unajua. Kwa hiyo vile viatu vile kwamba jamaa ambaye ishi navyo, vile viatu vile vilikuwa kumbe jamaa alikuwa waishamchukulia mtu. Kwa hiyo mwisho wa picha yule mtu sasa katika kutaka mali zake, akaona mbona viatu hivi viatu vangu. Kwa hiyo jamaa sasa yule akaenda kuwachukua shikaji zake. Kwa hivyo kuja kwa jamaa hajauliza. Akaja ndio wao mchukulia mazaga yake. Huyo jamaa akapigwa visu, akapigwa visu, akafaje? Akafa. Sema ni mchizi ambao nilikuwa namkubali, na mchizi ambao nilikuwa namheshimu kutokana ni mtu ambao nimetoka naye Bongo mpaka niingia South Africa. Na tukio la pili, siku moja napiga simu yani kuambia nyumbani kama kabla kuwasalimia, za kupiga simu za mtaani zile. Napiga simu naongea, ni sijamaliza maongezi, yani mtu kapiga bunduki nyuma yangu, waya waya, apiga vile, mimi sikutaka kuangalia tena. Tabii nikafanya mpango, nikakimbia. Kwa nilivyokimbia ile simu nimeacha ipo online, yani ipo hewani ujue.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ya mjomba akanichukua, akasema mjomba, hapo umeingia. Kwa kama umeingia South Africa ndio hapa, umeingia hapa maisha nini, maisha ya utafutaji. Unaona bwana, mimi mjomba wako bwana, mimi nipo, mimi napambana. Sema sasa, kwa sababu rafiki yako amekwambia na duka atakuajiri Jobeki, na mimi mjomba wako naishi kwa maisha ya kuungaunga, maisha ya simu.
Jobegi hiyo.
Kwa kama wewe utakubali kuishi maisha ya kuungaunga, hakuna noma. Hapa tunakuonyesha michakato jinsi gani ya kuishi. Na kama wewe utaamua kuzingatia mambo ya duka, hakuna noma. Wewe mwenyewe chagua unapenda wapi. Napenda maisha ambayo naishi mimi hapa au napenda maisha ya mshikaji wako ya duka. Mimi kama unajua mjomba, unajua nini? Niamini kwa sababu nishatoka maisha debeni, nishatoka maisha Chazibei, kwa maisha yapi nikawa najua japokuwa sijakuwa na kwangu, japokuwa naishi maisha juu kwa juu, unajua. Kwa hiyo nikawa na ile iskeli kwamba ani yote fresh, sababu shaisha maisha kula nje, kwa hiyo na poa, unajua. Nikamwambia unajua nini mjomba? Maisha yako wewe umesema unaungaunga maisha ambayo unaishi kwa nguvu za Mungu, unajua ile. Kwa hiyo cha msingi ama naomba ngoja nikakazi wapi? Dukani. Ili kwamba tukifeli hatujafeli wote. Tena tukasaidiana. Mimi sijamaindi mjomba mara kwanza hajanipokea, sijamaindi mimi nika flash, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Akasema mjomba kama hivyo fresh. Nikarudi tena wapi? Jobeki kule. Jobeki jamaa nikaa dukani, jamaa akanamfundisha nini? Kazi ya duka. Bwana kweli nikafanya kazi ya duka, nikafanya kazi ya duka, yani nikafanya kwa muda mrefu mimi lugha nikawa sijui.
Jobegi hiyo.
Jobeki ambao dukani yani. Ikafumia usho. Yaani mtu anakuja pale, unajua mtu lugha mtu hujui, unajua lugha vipi, afu dukani kwa movement. Kwamba ni unakuta mida ya jioni ile peke yako ni uwezi ukauza. Lazima watu wawili, afu jamaa yule sasa akawa mvivu mvivu yule ambaye mwenye ofisi yake. Yaani pole lazima kuniacha mimi. Yaani wewe mnajifunza dogo, wewe komaa. Wanakuja watu wanachanganya, unajua mtu anakuja kundi zima, mtu ataka hiki ukijui, ataka hiki ukijui, unajua sema yani nimekaza hivyo, mtu anataka kitu fulani, kile kitu mwanangu kaangalia mwanangu hujui. Mtu anataka kitu fulani, kile nikawa nimekwenda hivyo kwa muda mrefu. Mshapiga ngaja nikavikariri vile vitu, nikawa naishi fresh na jamaa, nikawa jamaa mimi mfanyakazi wake mzuri, nikafanya kazi mpaka mwisho wa picha aliyeduka miaka ilivyozidi kwenda miaka ya mbele. Nikaja aliyeduka nikaa chini yangu mimi, nikaja nikalinua jamaa akaniuzia aliyeduka mimi. Bado acha duka nikuuzie, kutoka mimi nabadilisha maisha sasa hivi nataka niishi wapi? Niishi Pretoria. Sisi tena wapi? Sisi sitaki kuishi wapi? Johannesburg. Kwa hiyo nikaishi maisha hayo na jamaa akaniuzia duka, duka lile likawa kwangu. Ikafika kipindi nikaishi maisha yale pale, maisha jifikia maisha kwa nje mpaka nikawa na duka, mwisho mpaka nikawa na chumba changu mimi mwenyewe, sio na nje tena. Nikawa na duka langu, nikawa na chumba changu.
Panga sasa.
Nimepanga Johannesburg.
Jobegi hiyo.
Na mwisho kafa kipindi mpaka kipindi hicho nikaja mpaka nikarudi mpaka Tanzania. Nikaja tena nikaja nikafanya nikaja nikaoa Tanzania. Nikaenda nimchukua mke wangu nikaenda naye mpaka kule. Kwa kipindi hicho tulikuwa tushaachana, lakini kwa kipindi hicho bwana. Kwa hiyo ni maisha nimekwambia hivyo kwamba tumeanzia maisha ambayo jinsi tulivyotoka na jinsi mpaka tulivyokuwa mpaka dakika nilivyokuwa, kutokana na nini? Kutokana ni unajua kama hivi interview tunafanya, interview unajua naangalia watu wengi. Na interview watu wengi unajua mtu anasoma kutokana, sisi tunajifunza kutokana na makosa. Unajua? Kwa unajifunza kutokana na makosa sababu lazima kuna makosa ili ujifunze, unajua? Kwa hiyo na sio kila ubaya kuna kuwa na ubaya. Kuna ubaya wengine ubaya, lakini ndio vile toka maisha tunajifunza. Kwa hiyo tulipitia kote ninapokuambia kwamba ni maisha na siukataga tamaa katika maisha. Kwa mpaka dakika hii nakuja nyumbani hapa Tanzania kama vile kutembea. Wakati ilifaa nyumbani hapa ndo nije kuishi kule nikatembea, lakini kule sasa hivi hapa ndo nyumbani natembea, kule naishi.
Lakini kutoka nini changamoto, sijakubali kushindwa. Sababu katika maisha unajua usikubali kushindwa. Yaani ya msingi hivi upambane. Na kupambana usikae tamaa mpaka siku unaingia kaburini. Kwa sababu mimi sijui wewe mtangazaji, sijui kesho yako na mimi hujui kesho yangu. Sababu bwana, cha msingi kupambana katika maisha. Unaweza kauna leo, Mwenyezi Mungu akupa kesho. Unaweza kaona nacho kesho, Mungu akakichukua kesho kutwa. Kwa hiyo kuwa nacho leo usijifanye umemaliza maisha, hapana. Maisha hapo hivyo. Kuna watu walikuwa na pesa katika maisha haya, nasema sasa hivi maskini. Na kuna watu walikuwa maskini, sasa hivi matajiri. Cha msingi kuheshimiana katika maisha, sababu tunahitajiana. Kwa hiyo mimi hapa maisha niloishi South Africa nikataabika, lakini mwisho pia nikaja Richards Bay nani Durban choni nini Johannesburg nikataabika, nikawa mfanyakazi wa duka wa mtu, mpaka mwisho pia nikaa duka langu, mwisho pia nikaa na maisha yangu. Kwa mpaka dakika hii na kwamba nina maisha yangu mimi mwenyewe, sina kikubwa, lakini nashukuru kwa ninachokipata. Na bwana, kuna watu wamenizidi kimaisha na kuna watu nimewazidi kimaisha, maisha hatulingani. Mimi changu mimi nachokuona hapa ni kidogo kwangu, mwenzangu atakana mimi kwangu mimi nipata kikubwa. Na mimi namuona mwenzangu apata kikubwa, kumbe chake cha nafuu. Kwa hiyo maisha ndio hivyo. Sema maisha yamebadilika kwa sasa hivi kutokana sasa hivi wanaingia vijana wengi, wanaingia iskili zao ni ndogo.
South.
Sauzi. Yaani iskili zao ni ndogo ni vipi? Yaani sio watu ambao wanajua nini wanachokifuata. Yaani wengi wanatimiza nini? Usera. Usera watimiza ndo hao, kwa sababu unajua kila kitu kinakwenda na zama. Siwezi kuwalaumu zama zao ndo hizi zama za namba. Yaani bwana si mtu akwambia mimi 32, swali bana 5. Kwa sababu zama zao huwezi ukawalaumu, kwa sababu kila kitu kina na wakati. Huu ni wakati wao. Kwa hiyo fresh sema wakati wao fresh inabidi wazingatie, ujue maisha siku yote katika mtangazaji nikwambia vipi ujue katika maisha. Mimi siwezi kukuamini wewe katika maisha. Kimfano ushaniletea yani muonekano wako tu, muonekano wewe ni mtu gani? Ujue ni kwa ni ngumu mtu kumwamini mtu kama huyo. Sababu unajua katika maisha ndio, japokuwa muonekano huwezi kumjaji mtu, lakini sometimes kuna yale mtu anapokuona ni mtu anapokuona ndio mtu anakujaji sometimes. Kwa sababu inatakiwa mtu anapokuona anapokujaji, lakini mpaka akae na wewe ndio akuamini sasa. Unajua kuna watu wengine wanamuona mtu anamjaji hapo hapo afu anaachana hapo hapo. Kwa hiyo inakupa mitihani. Umenipata? Kwa hiyo ina maana maisha ya Afrika sasa hivi kwamba tuliishi maisha yale pale ya kawaida zamani, tulitubu na kila kitu, mpaka sasa hivi maisha yanakwenda poa. Na sasa hivi kuna vijana wanaingia wengi tofauti tofauti, na sasa hivi safari ilikuwa zamani, na sasa hivi tofauti. Sasa hivi unapanda gari mbili, tupanda gari hapa mpaka Zimbabwe, Zimbabwe unapanda gari mpaka South Africa, umefika. Sasa hivi siku 4 tumefika South Africa.
Okay.
Sio kama zamani. Kwa hiyo zamani mtu atembea siku ambao yani siku kibao ambao mpaka unazisahau. Lakini sasa hivi yani siku kadhaa umefika, maisha yanaendelea.
Okay. Nataka nikurudishe nyuma hapa, kuna yule jamaa yako ambaye alikamatwa hapa wakati mmesharuka senyenge za kwenda South Africa sasa. Senyenge za kuingia sasa South. Kuna huyu jamaa ambaye mlikuwa mnakimbizwa na wanajeshi. Huyu jamaa huyu alipotelea wapi huyu jamaa?
Ya. Yule jamaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulikuja kuja kuonana. Akanipa mkanda wote. Akasema yule mwanajeshi yule alimsaidia hela kula na vile vile alimpa nauli ya kuja yeye South Africa. Kwa hiyo kwa kifupi aliingia South Africa. Sema yule jamaa aliingia South Africa, lakini siwe mnafiki. Toka kipindi kile 2007 nikaja kuonana naye akanipa stori hizo, afu tukaja sijamuona tena mpaka leo hii mimi mpaka sasa naongea 2025. Sijui jamaa kama yupo wapi. Sema jamaa nakumbuka alikuwa jina lake Ibra. Lakini kwa sababu kwa kifupi kibongo bongo alikuwa anatokea kama Sutandika nadhani. Sema alikuwa sio mshikaji wangu, na kipindi kile naona naye mimi nilikuwa hata mazingira ya simu nilikuwa sina, na yeye mazingira ya simu alikuwa hana. Kwa hiyo alikuwa katika hali yeye bado hajitafuta, mimi bado hajitafuta. Lakini na wengine yule baba safari tukaja tukaonana, sababu mimi nikaja nikadebeni na yeye alikuwa shida yake Debeni. Tukaja tukaonana bani baadhi ya wale watu tukaja tukaonana, nikaonana Debeni kwa wapi washikaji bwana vipi nini, lakini akili tulikuwa tupo nao karibu sana, kwa tukaonana nao. Hata ule huyu baba safari sema sasa ameshafariki. Ambao mimi ndo nilienda na South Africa ashafariki tayari. Lakini ule pale ule ni mtu ambao nikaja kuonana naye Debeni na baadaye Johannesburg, naye akaja kuishi Johannesburg. Nikawa tunaonana mpaka ule mauti ukampata. Umeona bwana kile alimpata mato ya kuumwa jamaa yule alipigwa tu visu.
South Africa.
South Africa alipigwa visu kwa kesi ambayo sio ya kwake, yani kulikuwa na watu kama alifanya tukio nadhani, afu yule walimpa mazaga, walimpa viatu. Bwana hapa viatu kavipi ishi navyo, unajua. Kwa hiyo viatu vile kwamba jamaa ambaye ishi navyo, vile viatu vile vilikuwa kumbe jamaa alikuwa waishamchukulia mtu. Kwa hiyo mwisho wa picha yule mtu sasa katika kutaka mali zake, akaona mbona viatu hivi viatu vangu. Kwa hiyo jamaa sasa yule akaenda kuchukua shikaji zake. Kwa hivyo kuja kwa jamaa hajauliza, akaja ndio wao wamchukulia Mazaga yake. Huyu jamaa akapigwa visu, akapigwa visu, akafaje? Akafa. Sema ni mchizi ambao nilikuwa namkubali, na mchizi ambao nilikuwa namheshimu kutokana ni mtu ambao nimetoka naye Bongo mpaka niingia South Africa. Kwa na mtu yani namheshimu kutokana ni mtu ambao alinisaidia, japokuwa na mimi kule mwisho Mwenyezi Mungu alivyojalia riziki nikawa tunasaidiana kusema kweli. Kwa hiyo yeye na kanisaidia kwa upande wake na mimi nimemsaidia kwa upande wangu. Namaanisha kwamba mtu anapofariki ndani ya South Africa inategemea umefariki mji gani. Kila mji una taratibu zake na kila mji una viongozi wake. Unajua Johannesburg kuna viongozi wao, Cape Town una viongozi wao, Durban una viongozi wao, ni kila sehemu na viongozi wao ambao wote wana Tanzania. Kwa mtu anapofariki kama kifano Johannesburg, bwana mtu fulani bwana amefariki. Na maana kuna picha wanachapisha na kuna vitabu vinatembea mtaani sababu ya kuchangishana. Na vile vile kuna kikao sehemu maalum ya kukutana kwamba bwana kuna kikao, mtu fulani bin fulani amefariki, kikao sehemu fulani muda fulani. Kikao kile kwa sababu ya nini? Ili kujua jamani imechangishwa ipatikana kiasi fulani, na ndugu yetu kusafirishwa anatakiwa kiasi fulani, na ndugu yetu ndani ya Tanzania anakaa sehemu fulani, kwa kiasi fulani inatakiwa. Kwa hiyo kinachangishwa mchango mpaka inapatikana ile pesa inayohitajika ili maiti isafirishwe. Kwa kama haijalishi kwamba kikao inakaa siku mbili, haijalishi kikao inakaa siku nne mpaka ile ipatikane. Kwa kifupi, maana sisi kwa sisi ndio tunasaidiana sisi kwa sisi.
Umekaa South Africa takriban miaka 15 mpaka sasa hivi tangu 2007. Labda tukio gani ambalo lilikushangaza na ukasema kwamba kiukweli bora yani ningekuwepo tu Tanzania, nchi ya amani?
Hapana, mimi kwa cha kwanza nisiwe mnafiki. Mnafiki kivipi? Nisiseme kwamba kuna tukio lolote limetokea limenifanya baniwe nyumbani, hapana. Kwa sababu ujue sometime nyumbani, unajua unapokwenda mbele unaangalia na nyuma. Je, nyuma kuna kitu gani nilikuwa nakifanya ambao riziki nilikuwa naipata? Kwa hiyo cha msingi ushafikiria vile tu. Huwezi kufikiria kulose hope. Na msingi yani unafikiria kukaza. Matukio ni mengi kwa sababu kuna tukio moja, siku moja ilikuwa tukio ambalo siwezi kusahau. Yaani mimi kuna mtu kapigwa bunduki namuona. Sasa mimi nakimbia, mtu kapiga bunduki, kashampiga jamaa anakimbia bunduki ile. Kashampiga jamaa kashakufa. Kwa mimi tunafanya kama vile katika nyumba ni jamaa kapigwa mbele, jamaa kapita kushoto, nikapita kulia. Kwa mimi nakimbia sasa ile tukio ile, sababu simama nakimbia kama mtu la binafsi, unajua ile. Hata kukimbia kushoto kumbe jamaa akimbia kulia, kwa tukakutana katikati. Kwa nini mkimbia alomuua mtu amekutana katikati na kauliwa tena na mtu. Kwa nimekimbia mtu kafariki, na yule mtu alomuua naye kauliwa.
Hapo hapo.
Hapo hapo yeye kwa nani? Waliona polisi. Kwa hiyo yani mimi nimekimbia mtu apiga bunduki, lakini ya nyuma kukutana na mtu yani. Yani nimemkimbia mtu, kampiga mtu bunduki na yule mtu apiga bunduki naye kanapiga bunduki. Kwa hiyo tukakuta katikati. Na tukio la pili, siku moja napiga simu. Yani kuambia nyumbani kama kabla kuwasalimia. Za kupiga simu za mtaani zile. Napiga simu naongea, ni sijamaliza maongezi. Yani mtu kapiga bunduki nyuma yangu. Waya waya. Apiga vile, mimi sikutaka kuangalia tena. Tabii nikafanya mpango nikakimbia. Kwa hiyo nilipokimbia ile simu nimeacha ipo online, yani ipo hewani ujue. Umeona bwana? Kwa hiyo nadhani bi mkubwa aliongea mpaka ile iliisha, aliongea peke yake, ajua jamaa simu kaacha nini alikata atajua mwenyewe. Kwa hiyo matukio ni mengi yani. Yani mengi sana yanafanyika kwa sababu kuna mengi yani ambayo yanatokea. Hewa ndio hivyo tu uvumilivu. Sababu sasa kuna mengi sana. Cha msingi ndio vile kupambana nayo na kuangalia jinsi gani unaweza kukata tamaa. Kukata tamaa, huwezi kukata tamaa mtu wa kiume. Yaani ukata tamaa, au unakata tamaa na mkata tamaa ni nani? Na ukisema urudi ulipotoka unarudi kwa nani? Sio kama una kwenu, hapana, kwamba je, nyumbani unapata msaada gani? Kuna watu ndio kwa wanarudi, kuna watu wengine wanatumiwa pesa, lakini sasa mtu wa kiume unapotoka na sehemu five kupambana. Yaani kupambana kwamba ni kama nimekuja hata kutafuta amani. Ndio maana kupa South Africa, ndio maana nakwambia kwamba South Africa ni nchi ambao kula mkimiani, kula mkimbia doto. Yaani wewe kula ukatangulia, afu doto kafuatia. Kwa doto anajisifu kwa mimi na kakangu kulwa.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.